Sana mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Hadija Ali Saidi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wangu kwa maana hiyo, kwa sababu sisi na sisi vile vile Dar es Salaam nyumbani, Mheshimiwa Mtemvu, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, ndugu yangu Bagdadi, ndugu yangu Kasera, viongozi wote mlioko hapa, mwenezi wa mkoa, wabunge wenzangu nimewaona wamekuja hapa, mbunge wa Temeke, mbunge wa viti maalum, nafurahi sana kujumuika na nyie hapa. Viongozi wote mlioko hapa, wadau wote wa michezo, wachezaji, mimi nimetumwa na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko. Alikuwa amepanga kuja, alipata dharura jana ambayo huwakilishwi. Kwa hiyo aliniambia, aliniagiza nije nimwakilishe hapa. Anaziunga mkono na anafurahia sana kazi inavyoenda, na alinipigia jana kunikumbusha kwamba nisisahau kuja, na alinieleza sababu, akanieleza ameongea na mwenyekiti vile vile wa mkoa kumweleza kwa nini ameshindwa kuja, hajadogosha shughuli hii hata kidogo. Kwangu mimi ni heshima sana kutumwa na naibu waziri mkuu kuja hapa, ni fursa nzuri, lakini nilikuwa nimeshakubali kuja kama mgeni kwa sababu mimi ni mdau wa wazazi kama waziri wa elimu. Huwezi kutenganisha shughuli za elimu na jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo nilishakubali, nilialikwa mimi binafsi, nilikuwa nije hapa na ningekuwa namsindikiza bosi wangu naibu waziri mkuu, lakini fursa hii imeniangukia vile vile leo kusimama kwa niaba yake. Napenda kueleza kwamba nitaendelea mimi binafsi kushirikiana na jumuiya ya wazazi kitaifa, na mwenyekiti nishamweleza, na katibu Mheshimiwa Hapi nishamweleza, na jumuiya ya wazazi Dar es Salaam wamekuwa wakinishirikisha kwa karibu sana, na mwenyekiti na timu yako, napenda kuhakikishia wakati wowote, Mungu jalie, mkinihitaji nipo, nitakuja. Na jumuiya ya wazazi kwa ujumla kitaifa tulishazungumza mikakati ya elimu, namna ya kushikamana vizuri, tulizungumza na katibu aliyekuwa mkuu wa wilaya sasa hivi, nimezungumza na Mheshimiwa Ally Hapi, nimezungumza vile vile na mwenyekiti. Jumuiya ya wazazi ni jumuiya ya kulea, jumuiya ya elimu. Wizara yetu ndio jukumu kubwa ambalo tunalifanya. Na kwa kweli jumuiya hii nadhani, pengine nitakosea, lakini nadhani ndio jumuiya kongwe kuliko jumuiya zote. Lakini vile vile ni jumuiya ambayo ni rahisi sana kupotea kwenye ramani. Mwenyekiti, ni rahisi sana watu kusahau. Ukisema vijana, basi kila mtu anaona vijana. Ukisema jumuiya ya wanawake utaiona. Jumuiya ya wazazi ni rahisi kupotea kwenye ramani. Nadhani juhudi zinazofanyika hapa Dar es Salaam na juhudi zinazofanyika kitaifa ni kielelezo kwamba jumuiya hii haifi, itaendelea kudumu. Natoa pongezi sana kwa mwenyekiti wa mkoa, kamati yako ya utekelezaji kwa kuwasha mwenge kuendelea kutuonyesha umuhimu wa jumuiya hii. Leo tunazindua Wazazi Dar es Salaam Super Cup na ni awamu ya pili, na mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa nilipata kualikwa kuja kutoa mhadhara kidogo kuhusu mageuzi ya elimu. Leo sitawachosha kwa mambo hayo, tafuta fursa nyingine hata kuongea na mkoa, chama kwa mkoa. Lakini nilipoalikwa nilishirikishwa juhudi za maandalizi ya michezo hii. Mimi binafsi nimechangia, sijamaliza deni langu. Wanasema kutoa ni moyo. Mashindano tunazindua hapa level hii, na nitamalizia deni langu na nitaunga mkono. Na nawapongeza wote walioungana na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa mkoa na timu yote kufanikisha jambo hili. Si jambo rahisi hata kidogo. Kuliona hivi unaweza kadhani ni rahisi kulifanya, sio rahisi hata kidogo. Wako wengi wamefanya. Sisi wenyewe kwenye jimbo langu naendesha mashindano, naelewa jinsi ambavyo linahangaisha, ni kukimbia, na lazima uwe ni kiongozi unaweza kuinspire watu wakusikilize, wafuatilie, watekeleze. Na kwa hakika mwenyekiti, inaonyesha kwamba wewe umeweza kuinspire. Michezo Ni afya, kila mtu anajua. Michezo ni mshikamano, kila mtu anajua. Michezo ni siasa, na asili yetu ya nchi yetu, hata wakati wa uhuru vilabu vyetu vyote viwili, Simba na Yanga vilichangia sana katika harakati za kuleta uhuru hapa nchini. Narudia, Simba na Yanga. Kwa hiyo nawapongeza sana kufanya hivi. Sasa katika michezo napenda kutoa commitment ambayo na maagizo ya waziri wetu mkuu Mheshimiwa Majaliwa kwamba tuhakikishe michezo inaendelea mashuleni. Tutajitahidi sana kufanya hivyo kwa sababu michezo inasaidia kupunguza vijana wetu kuwa na shughuli nyingine, hili na lile, mambo mengine ya kukosa uadilifu na mambo mengine hata ya kihalifu. Wanasema ombwe ni karakana ya shetani. Ombwe ni karakana ya shetani. Tusipojaza ombwe hili la watoto wanaenda shuleni, tukahakikisha wana michezo ndani ya shule na nje ya shule, na vijana na hata si watu wazima wana shughuli kama za michezo za kufurahia, tukaacha ombwe, ombwe hilo linakuwa karakana ya shetani. Maadili mashuleni kwetu tutaweza tukahubiri tunavyoweza, lakini bila kuwashirikisha vijana wetu katika masuala kama michezo, utamaduni na mambo mengine, tukaacha ombwe hilo, shetani ataingia. Na tunajua yuko mlangoni anabisha hodi, na miguu mingine mmoja ushaingia ndani. Tuna kazi ya kumzuia asiingie na kuhakikisha kwamba tunamtoa. Yanatokea mambo ambayo sio uadilifu mashuleni, hata mitaani huko. Kwa hiyo naunga mkono sana jumuiya hii kufanya jambo hili ambalo linatusaidia vijana wote kuja kwenye michezo, kushiriki na kufurahi. Mwisho, nimefurahi sana kuwaona baadhi ya wachezaji ambao wamecheza bado vijana sana, maumbo yao imara kabisa. Mmoja anaitwa nani? Mohamed Hussein. Mchezaji mahiri sana. Tulikuwa tunakufurahia sana, sema tu ulichezea timu ambayo lakini tunafurahi na nimefurahi sana kukuona na wote wachezaji mlioko hapa, na nawatakia mchezo mzuri sana leo. Naomba nitumie fursa hii sasa kwa niaba ya naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko kutangaza rasmi sasa kwamba Wazazi Dar es Salaam Super Cup imezinduliwa rasmi. Asante sana.